Naam, hali gani mtazamaji wa Simba Fans TV? Wanasema Waswahili, asiyekubali kushindwa si mshindani. Mchezo umetamatika hapa katika dimba la Mkapa. Simba amefungwa goli 3-0 katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca. Hii ni Simba Fans TV. Wanasema Waswahili, always unajifunza, hushindwi. Wanasema sometimes we win, sometimes we learn. So leo tumejifunza kwa goli 3-0. Wapi tumekosea? Nazungumza na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza kwa wingi katika uwanja huu wa Mkapa. Naitwa Hamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Usituache mpaka pale ambapo tutaweka utuo wa maneno yetu. Najua ni siku ngumu kazini, najua pia wewe ambaye unatufuatilia kupitia Simba Fans TV una majonzi. Ngoja usiweze kuiacha na kuitupa timu yako. Matokeo ni matatu kwenye mpira wa miguu: kushinda, kufungwa na kusuluhu. Kaka, habari yako?
Salama salama.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Richard Mshio.
Richard Mshiwi.
Mshiu. Ndio.
Unatokea pande gani mzee?
Natokea Magurumbasi, Keko Magurumbasi.
Keko.
Yeah.
Si mbali sana na hapa.
Ndio.
Hata kama mwendo kidogo unaweza ukatembea mdogo mdogo ukafika nyumbani.
Ya.
Hem, tuambie kwanza tathmini ya mchezo huu wa leo. Nini pengine umekiona kama shabiki wa klabu ya Simba?
Kwa kweli kwa mchezo wa leo kwa upande wetu sisi lazima tufikie mahali tukubali kwamba wenzetu wana wachezaji ambao wako kwenye kiwango ambacho tofauti na cha kwetu. Kwa sababu hata ukiangalia umri wa kwao wa vijana wale wako kwenye umri ambao ni mdogo, na ukija kwa upande wetu nadhani umeona. Ila sasa kinachoangaliwa pale asilimia kubwa wale wenzetu wametumia nafasi. Kwa kila nafasi walikuwa wanaipata wameitumia. Sisi tumepata nafasi lakini tumeshindwa kuitumia ile nafasi ambayo tumeshindwa kuitumia. Tumeshindwa kuitumia ile nafasi tuliyoipata.
Wewe unahisi mianya gani ambayo umeiona leo katika dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90?
Kwa kweli dakika ya kwanza mpaka 90 kwenye upande wa safu ya ulinzi dogo ilikuwa na changamoto. Sababu ukiangalia vijana wadogo, ukiangalia hata uingiaji wao walivyokuwa wanaingia unajua kabisa kabisa hawa wametuzidi kwa kiwango. Lazima tuangalie kwa kweli kiwango cha vijana walikuwa na nini wako vizuri kuliko ni sisi. Lazima tukubali. Tutaingia kwenye kusema kwamba kocha amefanya hiki, kimepanda, kimeshuka, lakini tukubali kwamba wenzetu wana vijana ambao wana kiwango.
Hapa Dar es Salaam imebakisha michezo miwili, lakini pia nje ya Tanzania amebakisha michezo miwili. Simba tunaiona wapi kwenye mahesabu mkiwa kama mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba?
Mpira huwa utabiriki. Hapa tumepoteza, lakini sasa tukafika ugenini tukafanya vizuri. Mpira ni mchezo wa nanili, sio mchezo wa makosa. Umefanya mistake hapo, unafika kule mwenzako anafanya mistake unapata ushindi. Kwa hiyo hatukati tamaa, bado tuko pamoja.
Kwa hiyo pengine mnaweza pia mkawastaajabisha Raja Casablanca kwao.
Ndio maana yake. Wametufunania hapa, hata sisi tukienda kule tunaweza kufanya makubwa kuliko na hapa. Kwa sababu tunaangalia wapi tumekwama, wapi tulikuwa, tutarekebisha.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Vipers kutoka Uganda. Huu ni mchezo ambao kila shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba anaamini Simba anakwenda kupata matokeo kutokana na aina ya ubora wa klabu ya Simba, lakini pia rekodi mbalimbali ambazo zinaibeba klabu ya Simba. Hope na matumaini yenu kama mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea michezo hiyo dhidi ya Vipers pamoja na Raja Casablanca pamoja na Horoya.
Ni kweli, ila kwa kocha kusema kweli inabidi aangalie kwenye fadi yake ya mbele ya uchezeshaji. Hii ya mbele kidogo ndio imetuangusha kusema kweli. Kwa sababu at least unaona mechi alivyoingia Moses Phiri na Baleke, mechi imebadilika. Kwa hiyo kocha nadhani ameangalia wapi mapungufu yalikuwepo na ameweza kumuingiza. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutavokwenda huko safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji itabadilika kama ilivyofanywa sabu ya Moses Phiri na Baleke. So, mechi imebadilika pale. Kwa hiyo kidogo na mwalimu naye hilo aliangalie kwamba kuna wachezaji wako kwenye benchi ambao kwa kusema kweli wako kwenye nani nzuri ya uchezaji. Kwa hiyo inabidi awe anaangalia kitu kama hicho.
Na kwenye maisha wanasema siku zote sometimes inakuwa ni siku nzuri, sometimes inakuwa siku mbaya. Leo imekuwa siku mbaya kwa mashabiki na wapenzi wa Simba. Pengine kutoka hapa kuelekea Keko Magurumbasi, sijui utatumia usafiri gani mzee wangu?
Yani hapa kwa kweli kwanza kitaa kwenyewe huko nikiingia tu hapa kaliki.
Sasa dogo huyo anataka akapumzike.
Inabidi nichukue boda boda hapa.
Nikushukuru sana mzee.
Asante, asante.
Bana, mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Mbona kinyonge sana?
Da, wametuangusha, sio umeona majamaa. Yaani
Kiwango kimekuwa kikubwa.
Kiwango kikubwa, ila Simba aliingia kwa kujiaminisha kwa atashinda. Ile kauli kwa hatoki mtu kwa Mkapa na hisi vichwani kwa wachezaji ilikuwa imewakaa kwa akiingia kwenye mchezo ataibuka na ushindi. Sasa Simba aliingia katika game plan yao ya mwalimu kwa approach mchezo kwa style ya ushambuliaji. Hata alipoanza mchezo alianza kwa style ya ushambuliaji, ila jamaa alikuja kwa triki moja. Yaani Waarabu wenzetu au ukanda Afrika Kaskazini wanacheza mpira wa malengo. Umeona? Anakuja ugenini anataka kwa a draw au ashinde. Sasa Simba alianza kwa kuforce, alianza kushambulia, ila jamaa akaja akatuliza mpira, wakatufunga goli la kwanza. Wameenda vyumba vya kubadilishia nguo, sawa, kocha akaona kuna mapungufu katikati ya uwanja, sawa dogo, akamtoa akamuingiza Jonas Mkude. Tukarudi tena katika kasi ile tutuanzia kipindi cha kwanza. Bado wale jamaa wakaja tena kutuataki kwa kushtukiza, wakatutia goli la pili, na hisi pale ndo Simba ikapoteana.
Wewe unahisi Simba ina nafasi kubwa ya kuendelea katika hatua inayofuata?
Ina nafasi kubwa kuendelea hatua inayofuata kwa sababu mechi yetu inayofuata tutacheza dhidi ya Vipers, ambao Vipers nao matokeo yao nimefuatilia kwa sio mazuri sana. Mechi ya kwanza walifungwa nao hawa. Hii ni timu kubwa bro, sio timu ndogo. Umeona, mechi ya pili wakaja akadraw kwao dhidi ya Horoya. Mechi ya tatu anakuja kukutana na sisi. Simba anacheza kwa kiwango kibora, ila sasa kuna sijui niseme nini yani. Ambazo akizirekebisha naamini tutaweza kufika hatua ile ile tunayotarajia, nusu finali ama robo finali.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba, nikukumbushe tu kwamba hata kombe la dunia lililomalizika kule Qatar, kuna baadhi ya timu zilianza vibaya mchezo wa kwanza na mchezo wa pili, ikiwemo mabingwa wa michuano ile, nawazungumzia Argentina. Hata hii Simba inaweza ikafanya hivyo.
Ndiyo inaweza ikafanya hivyo. Argentina kumbuka alianza mechi ya kwanza akapoteza bao 2-1. Ila ndo hao wakaja kwa mabingwa. Kwa hiyo Simba naamini akirekebisha baadhi ya makosa anaweza akaenda akashinda michezo inayofuata na kufika mbali.
Neno la mwisho kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba.
Mashabiki wa Simba sikate tamaa, wazidi kuisupport timu yao, waje kama hivyo, waujaze uwanja, mechi zinazofuata tunaweza tukaibuka na ushindi.
Nikushukuru sana mzee.
Asante sana.
Habari yako kaka?
Safi, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Masima.
Wanasema Waswahili asikubali kushindwa si mshindani. Simba Fans TV tunazungumza na mashabiki. Sisi tunaumia, lakini pia na nyie pia mnaumia. Matokeo yametamatika, tumepoteza kwa goli 3-0. Kama mashabiki, pengine ni kitu gani ambacho mlikiona ndani ya dakika 90?
Mimi binafsi labda naweza nikasema hivi, uquality wa Raja ndio uliotuhukumu sisi. Kama ni nafasi tumetengeneza nafasi ila tumeshindwa kuzitumia. Kwa mfano kama ukiangalia Baleke kaingia, kuna nafasi baadhi kazikosa, Boko kuna baadhi ya nafasi kazikosa. Kwa hiyo mimi binafsi labda siwezi kuhukumu kocha wala siwezi kuhukumu mchezaji, ila tu tumezidiwa na quality player wa wachezaji wa Raja jinsi walivyo.
Naam, mkiwa kama mashabiki mna michezo minne mkononi, na nikwambie tu kwamba michezo minne ina nafasi kubwa kuipeleka Simba katika hatua ya robo finali. Kama mashabiki, mna neno gani la kuambia wachezaji wenu ambao wanawatumikia kwa uchungu kweli kweli, kwa jasho na damu?
Mimi wachezaji ambacho nilikuwa nataka kuwahusia au kuwaambia kwamba naomba wajitahidi kutazama mashabiki, sisi tunawaangalia wao na tunaombea dua wao. Sisi tunakuja, tunatoka mbali, wengine tunatoka mbali, wengine wanatoka mikoani, wanakuja kwa ajili ya kuwatazama wao na wanalipia viingilio. Wajaribu kutazama mashabiki jinsi tunavyoumia na wao pia wavae uhusika. Naweza nikazungumzia nikakuleta nyuma kidogo. Kuna Simba ambayo ilikuwa ina akina Okwi, wakina Kagere, kipindi tunapata matokeo hapa dhidi ya AS Vita. Tulikuwa tukifungwa, inaonyesha kabisa, yani inaonyesha wazi mchezaji wenyewe wanahamasishana uwanjani. Lakini sasa hivi naona wachezaji wanafungwa, yani tunalizika sana. Malengo ambayo nitakiwa waiweke ni malengo ya klabu kwanza, malengo yako wewe binafsi baadaye.
Neno la mwisho kwa mashabiki na wanachama klabu ya Simba.
Mashabiki wa Simba tusijitenge wala tusijitenge na klabu yetu. Klabu yetu sisi wenyewe tukishashikamana na tukaonyesha umoja, hata wachezaji pia watapambana kwa namna sisi tunavyoonyesha ushirikiano. Lakini tukisema sisi tuwatenge na tuonyeshe kama wao wana makosa au wana madhaifu kila siku, itakuwa sio sawa. Mimi nawashauri mashabiki wenzangu, matokeo haya tusiumie wala tusinani namna yoyote. Tumezidiwa na quality player wachezaji wenzetu walivyo. Wamezitumia nafasi, ukiangalia nafasi walizozipata ni nafasi ngumu ambazo sisi wenyewe pia tumezipata zile zile, tumeshindwa kuzitumia. Tuna mastreka tunao pale. Baleke sio mbaya, ukimwangalia nani huyu Fili sio mbaya, lakini inategemea na wenzetu jinsi walivyo. Ukiangalia mchezaji wenzetu mmoja, unaweza ukasema Simba pale mchezaji mmoja ukamfanisha na yule, wanaweza kaingia wawili kulingana na uwezo wao walionao. Kwa hiyo mimi na washauri mashabiki wa Simba tuungamane Na hizi point inawezekana kama wameweza kutufunga wao kwetu, tunaweza kuwafunga wao pia kwao. Naongea hivi kwa sababu hakuna linaloshindikana chini ya jua. Kama Mungu wao anamuomba mmoja na sisi tunamuomba Mungu mmoja. Vipers tumuombe Mungu, Vipers tuchukue pointi 3 kwake. Maana na imani kabisa Simba tuna timu nzuri sana ambayo naweza nikasema hivi, hata kwenye ligi kuu hapa tulipo, hakuna timu ambayo kwenye ligi kuu ina magoli mengi kama Simba. Leo tumeshindwa kutumia nafasi na ndo sisi ndo tunaongoza, nafikiri tuna magoli kama 57. Mimi nawaambia wana Simba tuiombee timu yetu na tuendelee kushikamana, timu itasonga mbele. Mimi naongea leo hii niko hapa naahidi Simba itafika mbali na itavuka kwenye hii hatua.
Nikushukuru sana.
Asante, asante sana.
Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, Waswahili walichagiza kwa kusema kuteleza si kuanguka, enuka jikupue, alafu tafuta kile ambacho unakitafuta. Simba amepoteza hapa goli 3-0. Wanasema Waswahili, asikubali kushindwa si mshindani. Mimi naitwa Dos Santos Hamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Najua naumia na mimi pia naumia kama vile ambavyo wanaumia. Hii ni Simba Fans TV, hatuwezi kuacha wanajeshi wetu hivi hivi. Wanavyoumia na sisi pia tunaumia. Kikubwa ni kuwapa support kwa kila hatua ambayo wanaipiga. Kongole kwa wale ambao wameshiriki kuifuatilia Simba dakika ya kwanza mpaka ya dakika 90 ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Michael Isaya nyuma ya kamera ndio ambaye ananing'arisha. Hapa ni Estadio de Benjamin William Mkapa, naitwa Hamis Jeyara. Bye bye.